Leo katika somo letu kutoka kitabu cha Nabii Ezekieli tunasikia Mungu akipatia Israeli historia fupi, jinsi historia Israeli imejipata mahali iliko ya kusaliti upendo Mungu aliokuwa nao na kumwacha Mungu kwenda kutafuta miungu mingine, kwamba Mungu amepata Israeli akiwa mtoto ambaye amezaliwa hakuwa na yeyote wa kumlinda, na Mungu akamshika mkono akatembea pamoja naye akamtengeneza akawa kama msichana bora. Mungu amemtunza Israeli jinsi alivyokuwa na upendo naye. Sio kwamba Israeli alikuwa labda mzuri kuliko wengine, bali kwa huruma yake Mwenyezi Mungu kama mtoto mdogo, basi Mungu akamshika mkono Israeli, akakuwa naye, akamlinda vizuri, akamfanyia haya yote ambayo tumeyasikia. Lakini baada ya kuwa mkubwa, basi Israeli akaacha upendo ule kutoka kwake Mwenyezi Mungu, akaanza kutafuta miungu mingine. Ndio maana anasema msichana akaanza ukahaba, ameacha yule ambaye alikuwa amemlinda vizuri, akaanza kutafuta wanaume wengine, miungu mingine. Na basi hiyo ni historia yetu sisi pia. Mungu anayetulea vizuri, anayetupatia yale ambayo tunaomba, lakini tunafika mahali basi tunamwacha huyu Mwenyezi Mungu, tunaanza kutafuta mambo ambayo hayafai. Kwa hivyo sisi tunawezekana tuko kama Israeli, kahaba ambaye hamwamini, hajakuwa mwaminifu kwa Mungu wake ambaye anamtendea yaliyo mema. Tafakari yetu ni kwamba mara ngapi tumemwacha Mungu tukayaacha yale ambayo ametutendea, tukaanza kuyatafuta ya dunia kwa kumsahau Mwenyezi Mungu, ili tukaweze kurudia ule upendo Mungu alikuwa nao nasi tuliokuwa naye, labda wakati wa ubatizo wetu, wakati tumeanza kuwa na imani, ili tukirudi pale Mungu aendelee kutulinda jinsi alivyokuwa na kusudia kuanzia mwanzoni. Na katika somo la Injili basi tunaambiwa juu ya talaka ambayo Yesu Kristo anasema haikuwa hivyo tangu mwanzo. Mungu ameumba mume na mke na amewafanya wawe kitu kimoja. Haya ambayo yanatendeka ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu, kwa sababu wameuliza, kwa nini basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Na Yesu anajibu anasema ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Basi kuanzia mwanzoni familia ilikuwa ni jambo muhimu sana kwake Mwenyezi Mungu, ndio maana akaumba hawa wawili. Na siku ambazo tunaishi haya yote yanaendelea kusambaratika. Kwanza talaka zimekuwa nyingi, na sio kwa sababu yoyote. Ukiangalia mahali mlipoanzia, tena turudi hapo mahali Mungu anasema mwanzoni. Unaona, kila mtu arudi mwanzoni wakati unapoanza kupenda mwenzako. We do so much for the other one so that he is happy, she is happy. But when we start coming, we stay together. What makes families so difficult to live nowadays is because everyone is thinking about himself or herself. There is no that giving of oneself to the other like before. So again, God is calling us to go back. Where did we start? How did you meet your spouse? The one you want to divorce or the one you don't want to live together with? In the beginning, it was not that way. There was love. You are giving yourself to the other. But now, along the way, individualism or egoism starts creeping in. Sasa ni mimi. All is about you, not the other one. So again, Christ is calling us to go back to the beginnings. The way he says God at the beginning created this man and woman, we are being called to go back to where we started loving one another. It was good at that moment. Then things came in. So from time to time, either you are in marriage or you are out, think about the beginning. Then you will see that there was something you were giving the other. Sometimes you forgot about yourself.
so that the other one can be happy. And along the way, that one has disappeared. Secondly, the other things are creeping in that I can be happy without the other one. I can be happy without the other one, which is sometimes wrong. You are in marriage not because you want to be happy, you only, but to make others happy. We are celebrating St. Maximilian Kolbe, who gave his life for another person, who accepted that this man is married, I'm not married, let him go home and take care of his family. Me, I'm not married, I can die. And that is what love is, giving yourself for the other. When we give others our love, when we give others priority, then there is a way God compensates for us. So tuombe kupitia Injili hii ya leo kwamba Mungu akaweze kuangalia familia zetu ambazo siku hizi zimekuwa na changamoto nyingi, ili kila mmoja wetu akaweze kupokea msamaha wake Mwenyezi Mungu mahali tunakosea, Mungu akaweze kutukutanisha tena na wapendwa wetu. Kuna wengi wanaopitia changamoto nyingi ambazo ndio wakati mwingine hawezi kustahili kuvumilia katika hiyo ndoa. Tuombe kwamba Mungu akaweze kuguza kila mmoja katika ndoa, akaweze kupenda upendo wa kweli, kuombea familia, kuombea ndoa, ili Mungu akaendelee kuzibariki. Tumsifu Yesu Kristo.